Patricia, karibu sana.
Asante.
Habari za majukumu?
Namshukuru Mungu.
Hivi leo uko ofu ama inakuwaje? Mbona uko hapa?
Yeah, leo niko off.
Okay.
Kwa hiyo nilipatia. Yaani ingekuwa kesho ilikuwa inakula kwangu.
Sasa sema, unajua Patricia yuko mbali na mic eh?
Ningekuwa nakula kwa.
Patricia, sogeza kiti chako.
Okay.
Kifute tu.
Yeah, okay. Hapo.
Shoga yangu.
Maana wewe Patricia, wewe wa kuogopa mic wewe.
Labda ndo leo anaogopa. Maana na mengi anayoyaona.
Huwa unaingia kwa shift.
Yes, naingia kwa shift.
Okay.
Na mic yako si ungeisogeza mbele kidogo.
Usiku na mchana.
Hey,
Ungeisogeza hivi mdomoni.
tuna night
Ah.
na morning. Na maana asubuhi, yani tunasema day na night.
Muda asubuhi. Sawa, Patricia, karibu sana Jamvini. Kwanza tumefurahi sana kuwa na sisi leo na tumefurahi umeitikia wito wetu. Kabla hatujaanza maswali mengine mengi ambayo watu wanajiuliza huko mtaani, ilikuwaje ukajikuta unafanya kazi mochari? Ulichagua ama ni maisha na changamoto za hapa na pale zikakufanya ukajikuta umeingia huko na ndo kazi ambayo unaifanya?
Ni wito.
Wito kivipi?
Yani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Patricia.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Yaani ilikuwaje, ulianzaje kupenda na kutamani kufanya kazi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti?
Mwanzoni kipindi ndo naanza kukua nilikuwa natamani kuona mtu akifa. Nilikuwa nataka nijue mtu akifa anakuwaje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa hamu. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba ukitaka kujua mtu akifa anakuwaje, basi somea hii kitu.
Na kumbe huwa watu wanasomea, so vile ambavyo watu wanavyochukulia tofauti.
Yeah.
Maana kuna
Mwanzoni kweli watu walikuwa hawajisoma, hawasomei.
Wanaenda tu mtu yoyote.
Lakini sasa hivi tunasomea.
Kwa hiyo ulisoma kwa muda gani na ulisomea wapi?
Hii kozi ina miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka. Kwa hiyo inategemea na jinsi utakavyokuwa umelipa.
Kwa hiyo wakati mnasoma lakini mwisho wa siku mnaenda kufanya vitendo, practical.
Practical.
Na ulifanyia wapi practical yako ya kwanza?
Muhimbili.
Muhimbili. Mara ya kwanza unakabidhiwa sasa, unaambiwa leo tumeshasoma, umeshafanya mitihani yako, mnaenda kwenye ile practical. Yaani nini ambacho kilikuwa kimetokea ile siku ya kwanza?
Yaani kwa siku ya kwanza kiukweli, japo ndio ni kitu ambacho unatamani kukifanya, lakini ukiingia kule uoga lazima. Kwa sababu kwanza unakutana na miili ya baridi na unaishika. Tofauti na ile kwamba utaangalia tu, unakutana na mwili unaushika, kwa sababu kuna kutreat, na siku ya kwanza hamfanyi nyinyi, mnakuwa mnaelekezwa. Kwa hiyo yale maelekezo mnavyoelekezwa, ukiangalia na ile situation unakuwa unajiuliza, hivi mimi nitaweza kweli?
Okay.
Kama kuchana, kuweka pamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuwa unajiuliza, nitaweza? Lakini siku zinapozidi kwenda unazoea.
Na unasema mtu anapokata roho, kama ulishashuhudia, naamini yawezekana kwenye hizo kazi zako, wanasema kwamba mtu anapokata roho, yani anaumia zaidi, yani unahisi kwamba ile roho inapotoka anakuwa anatapatapa. Sasa sijui kuna ukweli gani katika hili.
Yaani kwa hilo siwezi kulielezea kwa sababu anayekufa tujui. Kwanza wakati anakufa hujui situation unaokuwa nayo. Tofauti ziko tofauti. Kuna mwingine analala tu, kifo kinamtia usingizini. Kuna mwingine ndo vile anapapalika. Kwa hiyo kila kifo, yes, wapo wanapaparika, lakini sasa huwezi kuielezea kwamba anajisikiaje kwa sababu anayekufa ni yeye, sio mimi.
Ni kweli kuna ambao wanapaparika.
Kwa hiyo yani wewe unakuta tu tayari mtu ameshafariki.
Kufa.
Kitu cha kwanza ambacho tulijifunza hapa ni kwamba kumbe hii ni kazi ambayo watu wanaingia darasani na kusomea, tofauti na maneno ya mtaani ambayo yanakuambia kwamba wewe mradi tu uwe na ujasiri wa kuweza kuangalia maiti na kuweza kuhudumia, basi unaweza ukapata hiyo kazi.
Wanasoma.
Darasani huwa mnafundishwa nini hasa?
Kwa darasani tunafundishwa jinsi ya tunaisomea mifupa. Hasa kichwa, yani mwili mzima tunausomea. Sana sana mifupa, mishipa. Utafutaji jinsi ya kutafuta mshipa kwa ajili ya kutreat dawa. Hivyo ndio tunajifunza. Na tunajifunza mifupa, mara nyingi unakuta kama mgonjwa ameletwa amepata ajali. Uielezee ajali gani, Kaumia wapi, mfupa gani uliumia, wa upande gani. Kwa hiyo hicho ndo tunakisomea.
Kama madaktari kabisa.
Kichwa, Tunakuwa tuko na madaktari. Yaani sisi kozi yetu tunasoma na daktari darasa moja. Lakini sema sisi ya kwetu unawahi, wao unaendelea.
Kwa hiyo ni lazima uwe na uelewa wa mambo ya mishipa.
Na mitihani yetu na mitihani yao ni tofauti.
Okay. Kwa hiyo lazima uwe na uelewa wa mambo ya mishipa, mifupa ili kuweza kujua.
Mishipa, mifupa.
Okay.
Kwa sababu kwenye kutreat yani unavyofundishwa kutreat marehemu sio utatreat sehemu moja. Kama ilivyokuwa unasomea jinsi ya kumchoma mtu sindano. Ukikosa mshipa huu lazima uhamie mshipa huu. Kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Nyinyi mishipa na mifupa inahusiana nini hasa na kazi yenu pale mochari?
Kwa mifupa inavyotokea, kwa sababu mwili unavyokuja lazima uattend kwamba nimepokea mwili umetokea sehemu fulani, kama ni wa ajali ni wa ajali, kama ni odini, yani kama ni ajali utaandika police case. Kama ni wa odini unaandika odini. Kwa lazima uattend. Kiasi kwamba kama umeingia shift ukija kumkabidhi mwenzako unamwambia kwamba nilipokea miili ya ajali mitatu, miili ya odini ngapi? Yes. Kwa sababu na miili ya ajali ina maana unapokuja kuna uchunguzi sana sana, miili ya ajali inapokuwa uchunguzi. Kwa hiyo pale kwenye uchunguzi sasa anapoelezea profesa kwamba huyu mtu kaumia, kapata injury upande fulani. Kwa hiyo wewe moja kwa moja umeshaelewa kwamba marehemu aliumia, sababu tayari ulishasoma darasani na ukajua mfupa fulani unaitwa hivi hivi. Kwa hiyo hata profesa anapokuja kuelezea pale kwamba marehemu aliumia upande fulani au alipata injury kwenye kichwa sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo wewe inakuwa ni rahisi kuelewa. Na ni rahisi kuandika taarifa.
Narudi sasa kwenye swali lile la umi la awali kwamba ulipomaliza masomo mmeshaenda kwenda field kufanya kwa vitendo, sasa ndo umekabidhiwa rasmi kabisa, yani umeanza kazi rasmi mara ya kwanza, siku ya kwanza unaenda kazini, sasa unatakiwa ufanye kazi pale kwenye chumba cha maiti. Shughuli yako hasa ambayo uliambiwa ufanye ni nini?
Mimi shughuli yangu kule mochwari kuandaa miili, kupokea na kuandaa. Na upande wa uchunguzi, mimi kazi yangu kubwa pale ni kupasua.
Unapasua nini tena?
Uchunguzi.
Mtu ameshakufa.
Mtu ameshakufa, labda kwenye kupasua uchunguzi ni unapasua sehemu, kuna kichwa, kuna mwingine unakuta amekuja ndugu ameleta mwili lakini wana wasiwasi ndugu yao amefariki. Lakini mwingine anaweza kusema tuna wasiwasi ndugu yetu amepigwa. Kwa hiyo kama amepigwa, cha kwanza tunafikiria kichwa. Kwa hiyo doctor atasuggest tupasue kichwa. Kwa sababu mimi sio doctor, mimi ni attendant. Kwa hiyo kuna doctor ambaye ananiamuru mimi, hebu tupasue kichwa tuangalie labda kwenye kichwa kuna tatizo gani. Kwa hiyo tutapasua kichwa tutaangalia. Kama labda hajaumia mahali kaja yuko vizuri tu. Tutapasua kichwa, tutapasua. Tukiona kichwa na ni tatizo lipo kwenye kichwa tutaachia hapo. Lakini kama tatizo kwenye kichwa tujakuta, tutapasua kifua. Ina maana sisi shida yetu tupate na kama tutapasua tutakuta hamna shida yoyote, ndio tunachukua sampuli sasa. Tutakata ini, tutakata figo, tutakata utumbo, tutaangalia vile vitu ambavyo ili tupate sababu ya kifo cha marehemu.
Na ndo pale tunasikia mwili umeenda kufanyiwa postmortem.
Yes.
Changamoto kubwa kwenye kazi yako ni nini hasa ambayo wewe kweli mwenyewe unasema hii kwangu mimi ni changamoto ama ni kitu ambacho wakati mwingine huwa kinakuweka kwenye hatari?
Changamoto ya kwanza ni magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo yanapokuja yale magonjwa ya milipuko kiasi kwamba wewe unaweza ukawa umejitreat kule kazini, lakini ukitoka kwenda kwenye familia unakuwa na wasiwasi kwamba mimi nimejitreat kazini, wanangu, familia yangu inakuwaje? Kwa hiyo ni changamoto. Changamoto ya pili unakuta, unajua unapokuwa kule unakutana na watu wengi waliochanganyikiwa, ni mwingine kishapokea labda kafiwa na mtoto, mwingine kafiwa na mama, mwingine kafiwa na baba. Kwa hiyo kila mtu ana situation. Mwingine mtu aliyekufa ni mtu wake alikuwa wa karibu. Kwa hiyo mwingine anaweza taka kukunja. Basi amekuwa unakuwa sio kwa hiyo unapokuwa kule kwanza unatakiwa usome, uende na akili ya mtu, usome kwanza huyu anapokuja, umpokee, sababu mtu yeyote anapokuwa amefiwa, kila mtu ana upokeaji wake wa msiba.
Sio akili yake.
Mwingine anakuwa na hasira, mwingine muelewa, mwingine mpole, mwingine anachoka tu hana nguvu. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa uwe yani kwanza unatakiwa usome psychology ya mtu na uwe na customer care kubwa.
Ya huyo mtu.
Yani mortuary unatakiwa kwanza una customer care nzuri.
Nzuri.
Kwa sababu mortuary kama mortuary ukisema Ufanye tu kama kawaida, kama konda wa daladala isei, utaona kazi ngumu. Lakini ukiwa na customer care nzuri, hata yule unayemhudumia atakuja kukusaidia wakati, yani kukusemea sehemu nyingine kwamba yule dada alifanya hivi, alinifanyia hivi. Yani customer care pia ni nzuri sana kwa mortuary. Yani ukiwa na customer care nzuri unapendwa na kazi inakuwa rahisi.
Kazi pia inakuwa rahisi kwako. Wewe kwa sababu huwa unaanza kuhudumia maiti kuanzia pale inapokuwa wodini mpaka inapofikishwa kwenye chumba cha maiti.
Nyingine inapokuwa odini, nyingine tunaletewa direct, labda amefia nyumbani au amepata ajali.
Mnaletewa. Imeshawahi kutokea umeletewa, unaambiwa huyu ni mtu amefariki, lakini kumbe hajafariki. Baada ya kumfikisha kwenye chumba cha maiti unagundua kwamba yule mtu ni mzima.
Kapiga chafya
Maanake tumekuwa tukisikia hizo story kwamba mtu amefikishwa mochari kapigwa chafi au kakushika mkono, yani au kajitingisha.
Kapiga chafya. Au kajitingisha mguu.
Imeshawahi kutokea?
Kwa upande wangu mimi haijawahi kutokea, sidhani kama ilishawahi kutokea, ila kwa upande wangu haijawahi kutokea kwa sababu kwanza unapopokea mwili ukifika mortuary huwezi kufika tu direct na kuingiza kwenye fridge. Na alafu kingine pia anapokuwa hata kama ukisema umetoa kule odini umeuleta, inategemea na odini umekaa muda fulani, muda gani. Yaani labda unakuta kwa sababu anapofariki sio kwamba mkipigiwa tu mnaenda. Mtavutavuta muda. Kwa hiyo kwa muda ambao mtakuwa mmeuvuta kwenda kuchukua ule mwili, kwa mtu aliyekufa anajulikana tu kabisa amekufa. Kwa sababu mtu aliyekufa ni tofauti na aliyekuwa hai. Mtu aliyekufa viungo vyote vinakuwa havifanyi tena kazi. Kwa hiyo kama alikufa ameacha wazi atakuwa hivyo hivyo. Mdomo, macho atakuwa hivyo hivyo. Kama na hapepesi. Kama alikuwa amekunja ngumi atakuwa hivyo hivyo. Na hata ukitaka kuikunjua ile ngumi kwa huo muda haikunjuki tena kwa sababu tayari viungo vimeshaganda kama barafu.
Haikunjuki. Kakama. Na kwa nini huwa mnawaweka pamba?
Yaani labda nitoe mfano mmoja. Mfano kama ukifunga maji au ukiweka chakula kwenye fridge, kwenye sehemu ya barafu, unaweza ukasema baada ya dakika 10 itakuwa imeshaganda kwenye friji, imeshaganda.
Litayeyuka. Hii miganda.
Kwa hiyo na ilivyokuwa mtu anavyokuwa amekufa. Baada ya muda fulani yeye mwenyewe kabla ya kuwekwa kwenye friji anakuwa tayari ameshakakamaa.
Okay. Na kwa nini huwa mnawaweka pamba? Yaani mnakuta maiti zinawekwa pamba. Kwa nini mnaweka pamba?
Pamba kuna option mbili. Unaweza kukuta akishafariki kwanza anawekwa pamba kwa sababu wao wana discharge. Yaani unakuta kama alikula, kama alikunywa, kwa hiyo kile anakuwa na discharge, anatoa maji, anatoa maji mdomoni, puani. Kwa hiyo pamba ni muhimu. Na pamba pia ni mara nyingine inakuwa tunavyo treat. Kabla ya kutreat dawa lazima uzibe sehemu zote za wazi.
Okay.
Kwa sababu unapoweka dawa, dawa inatafuta sehemu za wazi ndio inatoka. Kwa hiyo huwa tunaweka pamba za kutosha ili kuzuia ile dawa iweze kukaa vizuri.
Na ulishakutana na situation ambayo umepokea maiti ama ikawa ina bleed? Yaani ile bleed ni damu, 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 damu. Ikitokea situation kama hiyo huwa unafanyaje?
Kinategemea kwa sababu unaweza ukakuta nyingine ni pressure.
Na huwa inatokea lakini.
Hii zipo. Yani unakuta nyingine ni pressure, labda alivyoanguka au alivyofariki pale hakubleed. Lakini unapokuja kumwekea dawa ina bleed.
Ndio kama inaenda kuzibua.
Yani kama inaenda kuzibua yani. Kwa hiyo damu inatiririka mwanzo mwisho. Kwa hiyo nyingine unakuta kwa sababu alikufa na pressure, kwa hiyo inaruhusu damu muda wote. Na kuna miili mingine unakuta muda mwingine na inagoma hata damu haigandi. Yaani muda wote inatiririka. Yaani unaweza kumweka kwenye friji ukifunga ukifungua unakuta damu iko vile vile. Anaendelea kubleed.
Inawezekana.
Ndio hizo vituko wanavyosema mochwa.
Na huwa imeshawahi kutokea. Wanasema pia wakati mwingine eti maiti huwa zinafanya, sijui nisemeje, movement, yani kwamba mtu anaweza akawa amefariki lakini anatikisa kidole au wakati mwingine anatabasamu. Labda mtu kaenda kumuona mtu anayempenda, labda anatabasamu.
Yeah. Anasema yeye ametabasamu.
Mwingine eti nilishai kusikia story umi, eti kuna mtu alishikwa mkono na maiti kwa sababu alikuwa anamdai.
Yeah, kwa sababu taswira.
Ule mkono haukuachiwa mpaka alivyosomewa dua.
Hiyo mpya. Hiyo mpya.
Niliwahi kusikia majirani. Hii kweli huwa inatokea?
Sijawahi, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi naweza kuvielezea ni vitu ambavyo huwa vinatokea.
Vinatokea.
Yes.
Kama vipi?
Yaani unakuta sometimes marehemu anataka kusafirishwa. Labda yeye alishasema mimi nikifa sitaki kusafiri.
Kwa hiyo huo mwili unakuwa unatuletea shida sana wakati wa kutreat dawa.
We.
Yes, yani unakuta kwa ndo tunasema tunazileta zile mila kwamba labda mpaka tuende tuombe ndugu yoyote au mtu mzima, jamani, hebu njoo muongee na marehemu kwamba ule mwili japo ukubali, kwa sababu unaweza ukatafuta mishipa mpaka ukatafuta tena
Mm. Mm. Mm.
Ina hauoni mshipi.
Mm.
yani unapata mshipa vizuri tu, lakini dawa haziendi, hazitembei.
Mm. Mm.
Kwa sababu dawa mshipa, yani dawa inavyotembea inatembea kama inavyotembea drip, ndio inavyotembea dawa kwenye mwili.
Mm.
Yes. Sema ile sisi tunachana mshipa mkubwa wa ndani ndio tunaotafuta.
Mm.
Unagoma.
Kwa hiyo unaweza ukatafuta paja hili na paja hili na ukapata vizuri tu na mshipa ukaona vizuri tu, lakini dawa zikawa zinagoma.
Mm. Mm.
Lakini unakuta tukiita ndugu, hebu jamani jaribuni kuongea na marehemu, basi unakuta
Mm. Mm.
Wanaongeaje naye sasa?
wanaongea naye, wanamuomba kama kuna mahali walikosea, wanakiri.
Mm.
Anakuwa anaongea naye kama anavyoongea na mtu mzima.
Kama anavyoongea na mtu mzima.
Anamshika labda kichwa au nini?
Yani kama anamshika viungo, kama anamshika kichwa, anamshika miguu, popote pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanakiri. Tunaomba utusamee kama kuna mahali ulikuwazika hivyo.
Mm. Mm.
Na mbali na dawa kuingia.
Na mfano kama mimi binafsi, mimi nikiwa naandaa, mimi nilishajiwekea hivyo.
Mhm.
Hasa kwa watu wazima sana, ni wazee.
Mm.
Yaani mimi nishajiwekea kwamba nikiwa na siku labda nahudumia mtu mzima, labda naenda kumuogesha, kabla sijamvua nguo namuomba.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe
Mimi kama mimi nilishajiwekea huo utaratibu kwamba nikifika kwenye mwili mtu mzima namuomba kabla sijamvua nguo.
Mm. Mm. Mm.
unamwombaje? Au unamuomba nini?
Namuomba kwamba mimi sio ndugu yako, sina undugu na wewe, ila nakustiri.
Ndugu yako. Mm. Mm. Mm.
Niko kwenye kukuwekea dawa au nakuogesha na kuandaa, sio kwamba nakuchungulia, usijisikie vibaya, naomba uniruhusu nifanye kazi yangu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya kazi, kila unavyoendelea kumuandaa yule mtu, yani kazi haiishi.
Mm. Mm.
Yani nikisema kazi haiishi, yani unaweza ukawa unamuogesha, labda ulishamwekea dawa, unamuogesha, mara kaendelea kubleed.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Vikwazo vinatokea.
Ehe, vikwazo, ehe, au mabomba yatoe maji, hivyo yani.
Au mabomba yatoe maji. Mm. Na ilishai kutokea hiyo mabomba kutotoa maji, watu wameenda kumsafisha mtu.
Ishawahi.
Ilikuwaje?
Hiyo ni ndugu wenyewe ndio walikuwa wanahitaji kumuogesha. Sasa inavyoonekana kati ya wale ndugu na labda mmoja alikuwa na jealous na marehemu, haijui, haitujui, lakini ndugu aliingia mule kwenda kumuogesha, lakini ilishindikana.
Mm. Mm. Mm.
Kila akifungua yale mabomba yanakuwa hayatoi maji.
Mm. Na mabomba yalikuwa yana maji kweli?
Mabomba na maji kwa sababu tunawasha mota, lakini maji.
Mhm.
Lakini baada ya kutoka ndugu, mwili tuliuandaa sisi wenyewe vizuri.
Mm. Kwa hiyo ilibidi muwatoe sasa wale ndugu.
Tukaambia hebu tokeni tu.
Mm.
Tuliuandaa sisi wenyewe vizuri tu, tukamuogesha, tukamvalisha.
Mm. Mhm.
Ikaja tena sekeseke la kutoa jeneza kuleta ndani, jeneza nalo likagoma kutoka kwenye gari.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi sasa hapo tuwaombe tu bwana, kama kuna watani, kama kuna nini,
Limegomaje?
Mm.
bongeeni huo hilo jeneza litoke. Kwa hiyo walitumia muda mrefu sana, yani kama karibia lisaa zima wanahangaika kulitoa jeneza.
Mhm. Mm. Mlango wa gari ulikuwa umeloki.
Mlango, kwa sababu walikuwa kwenye ile cruiser. Kwa hiyo mlango umeloki.
Okay. Mhm.
Jeneza litaka kutoka.
Kwa hiyo
Haufunguki.
Kwa hiyo akaja akaitafutwa mpaka akaenda kutafutwa fundi, akaja akavunja.
wakavunja.
Alafu alikuja kuvunja wameshatoa jeneza. Ni loki tu ya kawaida, yani haina hata shida.
Mhm.
Mlango unafunga na kufunguka wenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ni vituko kama hivyo. Lakini kusema vituko si marehemu anaamka na hapana.
Mm. Eti usiku kunakuwa na vitu, yani vitu vya
Ukila
Huwa anasema hivyo.
ajabu. Kwa lazima mtu utumie vilevi au labda uwe mshirikina na wewe.
tumie vilevi hapana.
Tena kama hivi katuambia si anaingia
Saa ingine nyau wanalia mle pembeni,
Unaingia naye
tena umi.
sijui ya nani?
Si kama hivi katuambia anaingia saa nyingine shift ya usiku.
Ya usiku.
Huko kwenye shift ya usiku unasikia ndo kuna mambo hatari.
Kuna eka eka kweli kweli.
eka eka.
Mm.
Hapana.
Sio kweli.
Ni uoga tu. Ni story. Ni story tu kama story zingine. Sasa kwa sababu mtu ambaye anajaribu kuelezea hivyo, ukimuuliza ulishawahi kufanya kazi ya mochwari, hajawahi.
Mm.
Maneno ya vijiweni.
Ni maneno ya vijiweni. Yaani huyu anayehadisia ukimuuliza hivi kweli ulishawahi kufanya?
Mm.
Yaani nilisikia.
Mm.
Ulisikia kwa nani? Yeye mwenyewe anaelezea hivyo, hana uhakika. Kwa hiyo waga wanaeleza tu story, lakini hawajui changamoto au kitu chochote kile.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi na changamoto nyingi ninazoziona za kawaida ni za kila siku. Kwa sababu sisi watu wa mochwari tunatumia sana visu, viwembe, sindano.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni kuhofia tu kujichoma au nini, kwa sababu unahudumia wagonjwa marehemu wengi na kila marehemu ana maradhi yake.
Mm. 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 Mm.
Na huwezi kujua wote kwamba huyu alikuwa anaumwa nini. Mwingine anakuja amepata ajali.
Mm. Mhm.
Hujui pengine alikuwa ameathirika. Kwa hiyo sasa ni changamoto zinatubana sana, unakuta kama unafanya kazi labda vifaa hivyo kwa kujikinga hivyo. Lakini
Mambo ni mengi.
mambo ni mengi.
Tutarudi hapa kwa sababu tuko na Azam TV. Watu wengi sasa hivi wanalipia Azam TV kupitia Azam Pesa, na kwa sababu hakuna makato ya miamala kabisa na ofa inaendelea. Ukilipia plus 28,000 unapata play bure. Kujisajili Azam Pesa ni chini ya dakika 2 tu. Pakua app ya Azam Pesa au piga nyota 150 nyota 08 alama ya reli uweze kulipia smart. Na hii tunasisitiza sana, kama unataka kulipia kingamuzi sasa hivi ukitumia Azam Pesa ni nzuri zaidi. Yawezekana ukawa unajiuliza hii Azam Pesa mimi nitajisajili vipi? Ukiandika tu app pale ya Azam Pesa na moja kwa moja utaweza kujisajili wewe mwenyewe, lakini ukiona kama unahitaji msaada zaidi unaweza ukafika kwa wale mawakala ambao wanauza vingamuzi wako nchi nzima Tanzania. Ukifika pale waambie mimi nataka kuja kujisajili na Azam Pesa. Na hii Azam Pesa ni kama mitandao mingine kwa sababu una uwezo pia wa kulipia bill, kununua umeme, kununua muda wa maongezi, na vitu vingine vingi, kupokea miamala na kutoa miamala. Na uzuri wa Azam Pesa bwana Mariam ni kwamba haina makato yoyote pindi unapokuwa unafanya miamala, lakini pia unapokuwa unalipia bill zako, iwe za serikali, iwe ada, iwe kununua umeme, kulipa sijui DAWASA na kila kitu, hakuna makato ya aina yoyote.
Ndio. Yaani unafanya miamala yote.
Kwa hiyo nasisitiza tuendelee kutumia Azam Pesa kwa sababu ni bora, salama, haina makato, lakini pia ni rahisi. Na katika kulipa vile vingamuzi ambavyo vinakuwa vimeisha vya Azam TV, ni vyema pia tukawa tunatumia Azam Pesa. Jamani, mawakala wako nchi nzima. Kwa hiyo ukifika pale, kama kuna wengine ambao ni wavivu tu kuchezea simu, mtu anakuambia bwana mimi mpaka nisajiliwe, hebu nenda.
Hawana uelewa.
Hawana uelewa pia, mwingine anaogopa kuchokora chokora simu akaja akaharibu mipango. Kwa hiyo fika kwa mawakala wote ambao wanauza vingamuzi vya Azam, wanaweza wakakusaidia, lakini kuna vijana ambao wako mtaani wanazunguka kuweza kukusaidia na kuweza kukusajili pia. Kwa hiyo mambo ni moto. Tutumie Azam Pesa, na unaweza pia ukapiga nyota 150 nyota 08 alama ya reli, uanze kulipia. Mambo yanakuwa ya kusmart kabisa.
Sawa sawa. Ni umefanya hii kazi kwa muda gani sasa hivi Patricia? Toka umeanza.
Na miaka miwili.
Una miaka miwili. Katika hii miaka miwili, pamoja na hivi ambavyo tumevizungumza hapa, ni tukio gani la kutisha, kushitua ama kusisimua ambalo umewahi kukutana nalo kazini ambalo mpaka leo unasema lile sijawahi kusahau?
Tukio ambalo lilishawahi kunisisimua, kuna familia fulani hivi ilikuja na mwili wao pale, alafu ule mwili ulikuwa hujatahiriwa. Kwa hiyo wakasema sisi hatuwezi, na walikuwa wanafahamu kwamba ndugu yao hajatahiriwa. Kwa hiyo waliwatufuata direct wakasema, jamani, tunaombeni mtusaidie, tuko chini ya miguu yenu, huyu mtu afanyiwe atahiriwe. Na akishatahiriwa tunaomba mtuite, kwa sababu tusipomtahiri itatuletea shida. Kwa hiyo ni kweli tulimtahiri, tulivyomtahiri tukawaita. Wakasema sawa. Kwa hiyo tukamwandaa, tukamvalisha. Wakati muda wa kuvalisha pia wakaomba, tunaomba wakati mnavalisha mutuite, tuwe tukawaita.
Tuwepo.
Wakawa wana staili yao kuweka design ile uume. Wanasema usipokaa hivyo inaua familia nzima. Yaani ni kitu ambacho huwaga najitafariji siku zote.
Mambo ya kimila tena.
Yaani inaua vipi mtu ameshakufa? Wanakwambia ise, yani tusipoweka hivyo huo uume, yaani familia inaisha, inapukutika.
Kama kuku.
Kwa mambo yalisimamia wenyewe.
Yes. Kwa hiyo wanasimamia pale mpaka anavalishwa boxer, suruali. Wakishamvalisha suruali wanawaambia aendelee.
Kwa kumbe hivi vitu jamani vipo.
Mwenzangu.
Vitu vya kimila vipo.
Hata hiyo kusema jeneza sijui linajaa, mtu anajaa.
Linajaa. Kuna nyingine mtu anaweza akaletwa pale, kila unavyompima anazidi kuvimba. Yaani kila jeneza linakuja limtoshi. Kila jeneza linalokuja limtoshi.
Na sasa kama jeneza limtoshi katika zile friji za kuhifadhia zinakuwa zinatosha au inabidi muweke chini?
Sasa unaweza ukashangaa, unaweza ukamweka kwenye friji na akakaa vizuri. Ukishamtoa yani siku sasa ndo tunamsafirisha. Anatakiwa aondoke na ndugu ameshakuja, ameshapima mpaka saizi ya jeneza. Lakini kila jeneza analoletwa, lakini unashangaa anaitwa mtu anaongea, ndio hiyo mila tunazosema, anaitwa mtu anaongea, anamshika sikio, anamshika kichwa na anatosha.
Anamshika sikio.
Wanaondoka naye.
Hatari ya mambo.
Mila zipo.
Akiletwa mtu amepata accident, maana kuna mwingine analetwa kichwa hakieleweki, utumbo umekaa kwake, huwa mnafanyaje kuweza kumuhifadhi na at least aweze kuona muonekano hata kwenye kwenda kuhifadhi katika nyumba yake ya milele?
Tunamtengeneza kwanza. Kama alipasuka labda tumbo, labda alikanyagwa kichwa, tunamtengeneza, tunashona, tunaweka ule utumbo vizuri, alafu na kabla ya kufanya hivyo tuwaga kama mwili umeletwa ameumia vile, kwa sababu ndugu huwaga hawapendi kuambiwa kwamba alikuwa hivi tukafanya hivi. Yaani hiyo kitu ndugu unaharibu kisaikolojia, wakitoka hapo wanatoka na story mpya. Ndugu yetu katolewa figo, katolewa hii. Kwa hiyo waga kama akiletwa vile tunamwacha kwanza, tunasubiria ndugu. Kwa hiyo ndugu akifika na mnamuona yeye alivyoumia, sisi tunaenda kumtengeneza ili akae sawa. Sawa. Kwa hiyo tunaenda tunamtengeneza ile, kwa sababu ndugu utamwambia aliumia, ataanza kukuuliza aliumia vipi, aliumia wapi, alikanyagwa. Kwa hiyo hayo maswali tunayaepuka kutokana na unapoelezea wewe ndugu anaweza asikuamini kabisa. Kwa hiyo huwa tunasubiria ndugu akifika tu tunamuita, bwana huu mwili uko hivi, tunashindwa kuweka huu kwa sababu ya hiki na hiki. Kwa hiyo tunaomba ruhusa yenu tuwaweke vizuri ili mwili ukae ukiwa safe. Kwa hiyo ndugu akishaona vile, wanaona ndugu yetu aliumia hivi, kwa hiyo wanaruhusu, tunamtreat.
Mnawezaje kupima DNA kwa mtu aliyeungua moto? Yani marehemu kaungua moto kabisa nikabaki mifupa, wakati mwingine kuna huyo mtu naye ameshakufa, kwa sababu mimi naamini DNA inapimwa mtu akiwa hai, labda inatolewa damu yangu na damu yake yule, vitu vinapimwa.
Yes.
Mnawezaje kuchunguza DNA?
Kama ameungua tunatafuta mifupa. Kwa hiyo ile mifupa mkemia anajua anafanyaje. Kwa hiyo sisi tunachompelekea yeye anahitaji kwetu mifupa, sisi tunampa. Anachokihitaji kwetu ndo tutachompelekea, kwa sababu kwenye DNA mimi huo sipo. Ila ili ni tupate DNA lazima tuulize kwa mkemia kwamba kuna hiki na hiki na hiki tunatakiwa tufanye nini ili ifanyike DNA. Kwa hiyo ataagiza naombeni kitu hiki na hiki na hiki. Lakini sana sana ni mifupa kama ameungua kabisa.
Na inachukua muda gani kutoka majibu ya DNA? Maana tunajua mtu akishakufa watu wanakuwa wana kilio kizito kweli kweli.
Yes, inategemea. Kuna nyingine inaweza ikafika wiki 2. Kama ina utata sana mwezi.
Okay. Kumbe mwezi inaweza ikafika.
Inafika.
Yes, kama
Okay.
Kuna kitu alizungumza hapa ukasema kwa maiti ambayo imeharibika sana ni lazima mshirikishe ndugu kabla hamjaishona na kurudisha viungo kwenye hali sawa ili aweze kuzikwa ama wakati mwingine kuagwa. Huwa kuna ule utaratibu wa wakati mwingine huwa tuna wagonjwa ambao wana shida ya moyo, wanahitaji viungo, kama labda mtu ana shida ya figo, anataka kubadilishiwa figo, na kuna mtu kafariki figo zake zina hali nzuri. Kuna ule utaratibu wa kutoa viungo kwa mtu ambaye amefariki, ambaye viungo vyake ni vizima, akapewa mwingine ambaye ni mgonjwa naye anahitaji
Ambaye ni mgonjwa.
sasa kama alikuwa na moyo mzima sidhani kama angekufa. Alikuwa na figo mzima sidhani kama angekufa.
figo.
Ina maana mpaka amekufa hakuna kitu kinafanya kazi kwenye mwili.
Okay. Kwa hiyo hamwezi kuchomoa chochote.
Yes. Hatuwezi kufanyia chochote. Yaani mtu aliyekufa hana kiungo ambacho kinafanya chochote, lakini ina faida yoyote. Kwamba kiungo chake fulani kitamsaidia fulani, basi naona watu wengi wagonjwa wangepata nafuu ya kupona. Maana mtu ana shida ya figo, watu wangekuwa wanatiririka mochwari alikuja kumwona. Lakini kiungo cha marehemu yoyote hakina kazi yoyote.
Okay.
Chochote kile. Hakina kazi.
Hapo hapo Patricia, kuna hizi watu huwa wanatumwa maji ya maiti. Mtu anaagizwa kabisa, anaambiwa nenda kalete maji ya maiti. Ulishawahi kukutana na hii issue? Watu wanaenda huko manake stories zinakuwa ni nyingi.
Wanaotaka maji wapo, lakini sio kwetu.
Okay.
Nikimaanisha kwamba wengi wanatumia yale maji wanaoosha Waislamu.
Okay.
Sisi unajua sisi wana hii wanaotaka maji hayo wapo, lakini kwa upande wetu sisi hatuna hayo maji kwa sababu sisi Wakristo hatuna mambo mengi kwenye uoshaji.
Anakuja kabisa,
Umeona, tofauti na Waislamu. Waislamu ndo wana mambo mengi. Mkristo unamweka kwenye sinki hapo, unamuosha kama unavyoosha vyombo.
Okay.
Unamuosha kama unavyoosha. Huna mahali ambako utamkinga maji.
Kwa ni bomba labda la maji ya kutiririka.
Ni sink kama sinki la vyombo.
maji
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 yanakwenda.
yanakwenda,
yanaenda tu. Kwa hiyo unamuosha, unamgeuza, unamuosha. Kwa hiyo huwezi kuchota lavi maji hivi ukamimina.
Maji ukamimina sehemu nyingine.
Kwa hiyo labda kwa Waislamu na wao wanakuja, unakuta mtu anakuja pale anakuuliza hivi, naweza nyinyi mnaosha mwili wa Kiislamu?
Lakini huwa watu wanakuja kwa ajili ya kutaka baadhi ya vitu kwa
Tunamwambia si hatuoshi. Basi nilikuwa na shida ya kitu fulani. Naambia okay, sasa hatuna.
Okay.
Huwa wanataka nini hasa?
Nenda kaulizia labda sehemu nyingine.
Wanataka nini hasa? Vitu gani ambavyo wanataka?
Sasa hawezi kukuambia, yeye anakuambia tu shida yake kwamba naomba maji au naomba hii, lakini hawezi kukuambia kwamba nahitaji kufanyia kitu fulani.
Haya Umi, sasa yale maji wanapeleka
Mimi sijui kwa sababu na mimi nimesikia story ndo nikakumbuka.
Mimi mwenyewe, sisi wenyewe unakuta tunabaki tunaduaa.
Nikakumbuka mtu anaomba, anakuambia kabisa anaomba maji, sijui maji, sijui mtu unasikia
Lakini mtu anayekufuata anayeomba maji anakufuata direct, anakuuliza kwanza, mnaosha Waislamu?
ili apate hayo maji sasa.
Unamwambia hapana, unamwambia hapana, si hatuoshi Waislamu. Ah, basi sawa, maana nilikuwa na shida na kitu fulani.
Okay.
Anaweza akakwambia na shida ya maji, na shida ya sanda.
Sanda, umeona?
kipande pale.
Wanaomba kipande.
Kwa sababu Waislamu si ndo wanaoshea na sanda. Yaani ni wao wanataka vile vitu ambavyo vimeoshewa marehemu vya ndani.
Vya ndani sasa.
Sasa sisi vile hatuna, kwa sababu sisi hatuoshi Waislamu. Sisi Waislamu wakija wanaenda kuoshwa misikitini, kwa sababu sisi pale hatuoshi.
Okay. Sehemu ambayo unafanyia kazi.
Si tunadili na Wakristo tu.
Okay.
Hivi ndugu na jamaa wanachukuliaje kazi yako?
Kuna wengine tayari wameshanizoea. Ila wengine bado hawajanizoea, bado hawajanizoea.
Mpaka leo. Na wanakuchukuliaje?
Wanasemaje kuhusu wewe?
Yaani tena, yani mwingine ananiogopa hata mkono anipi.
Eh?
Lakini mimi namshukuru Mungu, japo familia yangu mimi, watoto wangu, mahusiano yangu, maisha yangu ya nyumbani yale ni wananielewa. Mimi I don't care, wao wanione tu, lakini kwa sababu mimi kuna wakati naweza nikawa nimelala tu, mwanangu anakuja, mama uendi kazini? Naambia nitaenda, na anajua nafanya kazi.
Wana umri gani watoto?
Mmoja kuna wa form 4 na wa darasa la 6.
Mkubwa.
Na mtoto wangu mwingine yuko darasa la 4.
Wameshajielewa kabisa. Kwa hiyo najua kabisa mama anafanya kazi sehemu fulani na anafanya kazi gani.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.